Wananchi wametamani uwepo wa ofisi ya aina hii kwa siku nyingi sana, na kamati yetu ya Bunge katika vikao vyetu mara zote tulipokutana walikuwa wakiulizia lini serikali itafanya hatua ya kuanzisha ofisi hii, na hii ni kwa sababu ya umuhimu wake na uhitaji wake. Kwa leo hii kufikia hatua hii ni jambo la msingi sana, kama ambavyo mmeona hata kwenye maelezo ya utangulizi. Kwa maana hiyo nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuona sasa kwamba maelezo ambayo yalishatolewa ya uhitajio wa ofisi hii yanatosha. Sasa ni wakati wa kuwa na ofisi hii. Na Mheshimiwa Rais amekuwa na kawaida hiyo, uongozi wake katika sekta zote unatoa masuluhisho ya matatizo. Palipo na tatizo, yeye hahangaiki kuelezea tatizo, anatafuta suluhisho la tatizo. Na ninyi ni mashahidi kwamba ni maeneo mengi sana Mheshimiwa Rais amefanya hivyo. Kukiwepo na jambo ambalo tumeshalipigia kelele muda mrefu sana, limeshaongelewa sana. Sisi tulioko serikalini tunapokaa, maelekezo ambayo anatoa, anasema nataka kuliona hili linatekelezwa. Sasa na hili ni moja ya eneo ambalo lilikuwa limeliliwa sana, na Watanzania wanatakiwa wanaweka kumbukumbu ya hivi vitu ambavyo vimechukuliwa hatua, hivi vitu vilivyokuwa na kelele vikachukuliwa hatua ni vingi. Sasa ili wale wanaoweka kumbukumbu za yale walio na maslahi nayo wao binafsi waweze kuona. Mtakumbuka kulikuwepo na malalamiko, kamati mnakumbuka, kwenye maeneo mengi sana yanayohusisha haki za watu. Mimi niliyasikia nikiwa waziri wa mambo ya ndani sana malalamiko ya aina hiyo. Niliyasikia nikiwa waziri wa katiba na sheria sana. Lakini Mheshimiwa Rais akasema sio utaratibu mzuri watu tu kuwa wanaongelea ya mambo. Akatengeneza timu iyachimbue kwa kina chake. Na hilo limefanyika. Na mmeona kwamba limeweza kuibua vitu vingi sana ambavyo vitasaidia kama nchi kututengenezea utaratibu ulio mpya. Sio hiyo tu, tulikuwa na malalamiko ya taasisi nyingi ambazo zinapandiana kimajukumu. Hii na hii ukiangalia unaona ziko almost parallel, lakini zinaisababishia gharama serikali katika uendeshaji wake. Mheshimiwa Rais akatengeneza timu, ikatengeneza mapendekezo, na mapendekezo ya kumeji hizo taasisi yameshafanyika. Kwa hiyo huu ndo utaratibu wa kuwa na uongozi ambao unatoa majawabu kwenye masuala ambayo yana wakabili wa Tanzania. Haya ni mambo ya msingi sana ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya. Kwa mimi nimpongeze sana kwenye hii taasisi, ni taasisi yetu ya msingi sana na itasaidia sana, kwa sababu inatusaidia kubalance maeneo mawili ya msingi sana. Taasisi itatusaidia kubalance maeneo mawili ambayo ni ya msingi sana. Eneo la kwanza ambalo ni la msingi sana ambalo itatusaidia kubalance ni la kukuza uchumi. Tukiwa na manunguniko na malalamiko na masuala ya kutokukubaliana katika masuala ya kikodi, na tunapokuwa hatujakubaliana, kuna wakati tunaenda kwenye vyombo vya kisheria, kuna wakati inatumika nguvu ya kukusanya. Hivyo ni vitu ambavyo kwenye lile jukumu la kukuza uchumi na madhara. Sasa Mheshimiwa Rais aliliona hilo kuanzia siku ambapo alikuwa ananiapisha, hotuba yake ambayo alitoa kwa Wizara ya Fedha na Mamlaka ya Mapato Tanzania ilikuwa ni kukusanya kodi kwa kufuata sheria, kwa kufuata weledi na kanuni. Sasa moja ya eneo ambalo tumekuwa tunatofautiana sana ni hilo ambalo jukumu lake la kupatanisha litafanywa na ofisi hii. Kwa hiyo ni eneo moja kati ya haya maeneo mawili niliyosema taasisi yetu hii itatusaidia ni kutengeneza balance kati ya jukumu moja kubwa kama nchi tulionalo la kukuza uchumi na eneo la pili la mapato. Haya ni maeneo yote mawili muhimu ambayo hatuwezi tukalisacrifice mojawapo. Lazima tukuze uchumi na lazima tukusanye mapato. Haya ni maeneo mawili yote yana umuhimu ulio sawa. Lazima tuyafanye. Sasa kwa kuwa katika utaratibu wa kufanya inatokea mizozo, hicho ndicho kinachojenga umuhimu wa ofisi hii, na kwa kweli tunatarajia ofisi hii itusaidie katika jukumu hilo. Ndugu Awasi aligusia hapa alipokuja hapa. Tukianza na jukumu moja hilo la kukusanya mapato, nchi zilizoendelea zilishavuka kabisa kabisa swala la mjadala kuhusu ama mtu alipe kodi ama asilipe, ama ambaye ameweza kukwepa ni mjanja ama sio mjanja. Wao walishavuka kabisa huko, hawana utani kabisa kabisa na masuala ya kodi, hawana utani, hawana mzaha kabisa kabisa. Na mtu ambaye ana adhabu kali sana kwa wenzetu wa nchi zilizoendelea ni yule anayekwepa kodi. Yaani nidhamu ya mwananchi yeyote, kiongozi kwa mwananchi wa kawaida kwa nchi zilizoendelea, ipo kwenye masuala ya kodi. Na pale hakuna mkubwa wala mdogo. Wenzetu wako vile. Ndio maana wala hawana mtu maarufu. Ndio maana kule unakuta mchezaji mmoja maarufu sana ambaye ninyi mnamuogopa vibaya sana, lakini jamaa wanamweka ndani. Nini? Kuna wakati alionekana hakulipa kodi. Kwa hiyo wenzetu walioendelea ambao tunatamani na sisi tuwe kama wao, ambao tunatamani na tunatolea mifano sana nchi zao, ambao wengine wamekuwa wakitupatia misaada, moja ya eneo ambalo hawana mchezo nalo ni kodi. Wana discipline ya hali ya juu sana na hawana mjadala nalo. Kwa maana hiyo, kama nilivyosema, tuna mambo mawili ambayo lazima tuyabalance na ni lazima tuyafanye, hatuwezi tukalisacrifice hata mojawapo. Ni kulipa kodi, lazima tukusanye kodi, na la pili ni kujenga uchumi, lazima tujenge uchumi. Yana umuhimu unaolingana. Sasa sisi bado tunapatapata shida sana kwenye maeneo haya yote mawili. Jukumu la kujenga uchumi, ya kukuza sekta binafsi, tunapatapata nalo shida, na jukumu la kukusanya kodi tunapatapata nalo shida. Tunatarajia ofisi yetu hii itusaidie kwenye jambo hili. Kwa hiyo wenzetu ambao mmekwenda kwenye ofisi hii, kuanzia na chifu mwenyewe pamoja na timu yako, mna kazi kubwa hasa ya kuchezesha mchezo huu. Mna kazi hasa. Ukienda kwenye takwimu za nchi yetu za walipa kodi, ukienda kwenye takwimu zote hazituweki pazuri sana. Ukiangalia uwiano wa kodi ukaweka kwenye ratio ya GDP ya pato letu, uwiano wake bado tuko chini. Tanzania si ya kufanana na baadhi ya nchi kwa maslahi ya mambo ya kimataifa sitazitaja, kwamba kila mkifanyiwa tathmini mnaonekana sijui nchi gani imewapita, nchi gani imewapita, nchi gani imewapita. Alafu mnaoonekana mnafanana nao, kwa kweli ukiwaangalia ukajipima nao unaona mimi na mimi ni wa kufananishwa nao.
Leo sitasema isije ikarudia ile wakati ule watu nawaambia walipa kodi akasema ametuambia tuende nchi gani. Leo sitasema hii. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya kwenye masuala haya ya kodi, na sisi kama tunataka tuendelee kama wenzetu lazima tufike kule, kwa sababu tumeamua na ipo kwenye kauli mbiu zetu, na ipo kwenye miongozo yetu, na ipo kwenye katiba, na ipo kwenye sisi ipo kwenye kiu zetu pia, kwamba lazima tuwe taifa linalojitegemea kufuatana na rasilimali tulizonazo. Lazima tuwe taifa linalojitegemea. Si heshima kwa nchi kama Tanzania kuishi kwa kutegemea msaada, sio heshima. Na hata tungetamani sana kupata misaada, karne zile zimepita, lazima tujitegemee. Kwa hiyo barabara zetu zote zile ni fedha zetu.